Kipindi kigumu ambacho wanapitia. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti ambazo zinajivunia ujio wa serikali za ugatuzi kutokana na maendeleo pamoja na ukuaji ambao umeshuhudiwa kuanzia mwaka 2013. Kabla ya ugatuzi, kaunti ya Wajir ilikuwa imesalia nyuma sana kimaendeleo, lakini hali na muonekano wa kaunti hiyo umeendelea kubadilika. Gavana wa kaunti hiyo Ahmed Abdullahi amesema ugatuzi umeimarisha maeneo mengi nchini.
Stand alone story.
With the infrastructure, things are being done. In this first financial year, there's already an accident emergency. The groundbreaking was done on June 10th. And this is a big project whereby we'll have HDU and ICU services. We'll have 3 more modern theaters. We'll have a new accident emergency, an outpatient department.
Kwa wakati huu sisi hospitali imejengeka na upande wa manyumba na madawa nyingi zimeletwa na serikali ya kaunti, na tuliweza kufurahia kabisa yale ambaye the governor Ahmed Abdullahi aliweza kutenda katika kaunti ya Wajir.
Kila mahali kaenda msituni ama water reserve, unatengeneza kila mahali ball, unapata maji. Sasa unapata kitu mingi sana, kwa sababu hata serikali ya Uhuru sasa ile ya national hakuna kitu bado.
The worst run devolved system in our experience as Kenyans, I believe, is better than the best run centralized system.
Na devolution imetusaidia kama Wajir hapa. Asemana tukuwa na barabara mzuri ya kuendesha kama bodaboda ama taxi, tuko na malami huko ma outpost mabadia badia amechimbwa ma boreholes.
Hospitali imekuwa mzuri, tumekuwa development nzuri, sasa inaendelea vizuri. Tuko na madaktari wengi sana, kama ni maternity almost tuko na manurses 5, RCO naye MO yote wako kila ward. Mashallah, we are congratulations for our governor.
Bila shaka kama ulivyozisikia, hizo ni kauli za baadhi ya wakazi katika kaunti ya Wajir.